Nampongeza Mheshimiwa Rais. Kwa nini nampongeza Mheshimiwa Rais? Rais ndio kiranja mkuu wa nchi. Wale ni watumishi chini yake, wanamsaidia. Akiona kuna mtu ameacha kazi ya kumsaidia rais, anafanya kazi nyingine, ni jukumu lake kumwondoa. Rais ana vyombo vingi vinavyompa habari, vingi tu, na yeye ndio anavijua. Wanaompa habari, huyu hafanyi kile unachotaka, huyu yuko hivi, huyu yuko hivi. Rais anaangalia, anakuteua leo, anakwenda na wewe, unafanya vizuri atakupongeza, hufanyi vizuri anakuweka pembeni, anamjaribu mwingine, maana na yeye anawajaribu, sio kwamba anawajua. Akimweka mtu hapa kwa sababu ni mbunge, anamteua kwa waziri, kama anafanya vizuri wanakwenda naye, kama hawezi kazi ya rais anafanya vya kwake, rais anamweka pembeni. Mimi namshukuru rais, tena nampongeza, tena namwambia neno moja, ajitahidi kusikiliza wananchi. Kuna mawaziri ambao wananchi wanalalamika sana kwamba 1, 2, 3. Na hili alilolifanya sio tu mimi nasemaje, wananchi wanasemaje. Wananchi wengi wameshukuru sana kwamba rais ameonyesha nguvu yake ya kuwaweka pembeni hao, na ameweka pembeni, na mimi naamini anaendelea kusikiliza, na bado na wengine ambao hatafanya vizuri ataweka pembeni. Ni ya kawaida kabisa, sio Rais Samia, hata marais waliotangulia jukumu la kubadilisha mawaziri la kwake, kwa sababu wale ni watumishi wake, anawaweka wasaidizi wake wamsaidie. Kama ile kazi ambayo amewaamini akawapa wafanyi, anaweka pembeni, anaweka na mwingine. Na huyu aliyewekwa na rais leo asiseme yeye ni wa muhimu, yeye anapaswa ajitahidi kufanya kile ambacho rais amemtuma ili aendelee kuaminiwa. Akishindwa na atawekwa pembeni, mwingine atakuja pale, kwa sababu rais anataka watu wa kumsaidia.